Lile gogo kazi yake tuliona kule kwenye picha. Una mtumwa akichoka ndio anakandamizwa, unafunga kamba huku. Ndio unapigwa kile kishoka, ni uliona kule kwenye picha.
Kile kishoka kile.
Ndio unapigwa hapa.
Yaani ina maana hapo huyo mtumwa amechoka na hawezi kuendelea na safari. Kwa ndo wanampiga hapo, wanamwacha hapo hapo. Kwa hiyo vilikuwa vinabebwa hivyo vitu na vilikuwa vinabebwa na watumwa hivi.
Hiki kimetengenezwa kwa mfano kwa sababu wao walikuwa porini, sio kwenye mapori, wanakata tu mti, wanaua, wanaacha mti pale na mtu pale. Sasa hii imetengenezwa kwa mfano kuonyesha.
Na huu mnyororo. Na huu mnyororo.
Huu si mtumwa mmoja anafungwa hapa na mwingine anafungwa hapa.
Mwingine anafungwa hapa. Anafunga. Kuna mwingine anafungwa hapa.
Angalia huko sasa.
Hivi, hivi.
Unaunganisha. Ngoja kidogo. Kazi nayo. Hivi.
Kwa hiyo na mwingine anafungwa mguuni.
Mguuni ukifungwa shingoni, mguuni ufungwa.
Mguuni ufungwa. Kwa hiyo unatembea hivi hivi. Kwa hiyo sasa na hiki chuma kilivyo kizito na mwingine.
Unakuwa unakisebu kwa kutumia mkono.
Sasa na mtumwa hawezi kufungua.
Huwezi, panakuwa kuna kitu kinabana hapa.
Kinakubana kabisa.
Wanabana hapa.
Kwa hiyo sasa nikichoka sasa njiani mtumwa alipokuwa akichoka sasa.
Si ndio unafunguliwa, unakandamizwa ile jitu na uwawa, alafu wengine wanaendelea.
Wengine wanaendelea na safari. Waliteseka sana. Elezea labda. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa kama kufuli unafungua.
Wanafungwa shingoni watu wawili. Inakuwa vyuma viwili vya namna hii. Mmoja anafungwa shingoni na mwingine shingoni, kunakuwa na mnyororo katikati wa kuunganisha mtu na mtu.
Muda mfupi tu niliofunga nasikia kabisa mnyororo uko shingoni. Ndio. Wapenzi watazamaji, hapa naona kuna msalaba.
Naam.
Huyu inaonekana ni msalaba. Ukishaona msalaba, sisi kwetu kuona tu sehemu, najua hapa kuna damu imemwagika.
Ndio. Sawa sawa.
Hebu tuambie hapa,
Nilieleza hapo mwanzo kwamba kuna wazungu wawili walikuja kumtafuta Livingstone, John William Shaw na Henry Morton Stanley. Sasa huyu John alivyozidiwa na ugonjwa ndio alijipiga risasi hapa walipochora alama ya msalaba. Ndio hapo alijipigia risasi.
baada ya kubanwa na ugonjwa. Na hii hapo.
Hii kabla ya vyuma havijaenea walikuwa wanatumia hii. Unafunga kamba hapa na mwingine anaingia kule.
Kwa hiyo na mwingine alikuwa anafunga hapa. Hapo nimekusaidia mnyororo, ngoja na mimi niweke tu hapa. Kwa hiyo tulikuwa wanafunga hivi.
Alafu tunaondoka.
Kwa hiyo ndio unaondoka hivi. Kwa hiyo hapa mbele alikuwa anafungiwa kitu.
Inafungwa kamba pale.
Anafungwa kamba. Na ilikuwa inatafutwa mtu wowote tu alimradi
Mti wowote tu.
Naona kitanda hapa na ngozi.
Vitanda vya asili, Wanyamwezi, Wasukuma na makabila mengine walikuwa wanatumia vitanda vya namna hii.
Vitanda hivi. Hizi ni kamba gani?
Hii ngozi nayo vile vile.
Ni ngozi.
Hii ngozi ya ng'ombe ndio inakuwa kama vile godoro, unatandika hapa.
Unatandika hapa.
Godoro.
Unalala.
Usingizi mtu unapita.
Kujifunika.
Kujifunika nao kulikuwa na ngozi vile vile zinakuwa za laini laini kabla nguo hazijaenea. Maana nguo zenyewe zilikuwa navaa ndio hizo. Sasa huwezi ukapata shuka ya kujifunika. Kujifunika nako kulikuwa ngozi, ila inatengenezwa kwa ustadi. Yanakwanguliwa haya manyoya alafu inalainishwa inakuwa.
Naona kuna kibuyu hapa. Kibuyu kilikuwa ni cha kunywa kwa ajili ya maji.
Kwa ajili ya maji. Kwa ajili ya maji. Kulikuwa hamna ndoo, hamna plastiki, wao walikuwa wanatumia vitu kama hivi vibuyu na mitungi.
Na maji yalikuwa yanapatikana wapi hapa Tabora kipindi hicho?
Maji walikuwa wanachimba visima vya kawaida tu, wanatafuta sehemu, kulikuwa na wataalamu wanajua hapa nikichimba kiasi fulani futi ngapi naweza nikapata maji. Kwa hiyo wanachimba, wanapata maji, wanachota
Ulituambia chakula Tabora ilitokana na mmesema matobora.
matobora. Na matobora tutayaona hapa mbele, yapo hapa.
Tutaona ambacho je, hicho kilikuwa ni chakula kikuu cha hapa Tabora kwa ajili ya asubuhi tu.
Kwa ajili ya asubuhi.
Aha.
Zaidi kwa ajili ya asubuhi.
Kwa hiyo vibuyu vile ndo hivyo hapo.
Hii kwa ajili ya maji. Mama anaenda kisimani, anachota anaweka.
Anajitwika.
Kichwani.
Na hii hapa
Hii humu unahifadhi unga.
nahifadhi unga.
Unafungua unahifadhi unga.
Kwa hiyo imetengenezwa kwa ngozi hii.
Gome la mti.
Hii ni gome la mti. Ni miti gani hii yenye kutoa magome mazito kama haya?
Myombo.
Myombo. Je, myombo ulikuwa unaruhusu wadudu waingie ndani kuharibu chakula ama ulikuwa uruhusu?
Kulitoboa hii ilikuwa ni kazi ngumu kidogo.
Kwa hiyo ina maana kutumia magome ya miti ilikuwa inasaidia kutunza hata wadudu wasiingilie chakula. Okay.
Walikuwa hawana kabati, hizi ndio kabati zao.
Kabati zao hizi. Ndio naona kuna
Hii na hii walikuwa wanatumia wenyeji kwa ajili ya matambiko ya kimila. Kwa mtu anayezaa watoto wawili mapacha, mtu akizaa watoto wawili mapacha walikuwa na imani kwamba kuzaa mapacha ni uchulo. Bila kufanya matambiko ya kimila, wazazi wanaweza wakazulika au watoto wenyewe wakazulika. Hivyo walikuwa mtu akizaa mapacha wanaandaa vitu kama hivi. Alafu kuna wazee maalum wanaitwa kwa ajili ya kufanya matambiko ya kimila. Na wale wazee lazima akitaka kuvuta ugoro anavuta ugoro. Hii ni sehemu ya kuhifadhi ugoro.
ugoro.
Tabakio ya kuhifadhi ugoro.
Hii inaitwa tabakio. Okay. Na kwa sasa walikuwa wanaamini kwamba ni uchuro kwamba familia itakwisha ama ukoo utakufa ama nini?
Walikuwa na imani kwamba wakitoka watoto wawili unakuwa mmoja lazima awe mchawi.
Mmoja kwa imani ya Wanyamwezi.
Kwa imani yao kwamba mmoja Sasa kati ya wale watoto bila kufanya matambiko labda wanaweza kukuroga wewe au wakajiroga wenyewe kwa wenyewe, mmoja akamroga mwingine.
Kwa imani ya kichawi inaonekana kwenye kabila hili pia ipo kubwa na bado inaendelea.
Ipo ndio.